Aibu. Aibu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia aibu ni kitu gani katika hadithi ambayo hasanahu baadhi ahli alilm. Siku moja aliwaambia masahaba wake, akaambia istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni aibu Allah ukweli wa nini? Wa aibu, kuweni na haya mbele ya Allah. Masahaba wakasema inna lanastahi min Allah walhamdulillah, sisi tunamwonea aibu Allah na tunamshukuru nani? Allah. Wakadhani aibu ndo ile wanayoijua wao. Mtume akasema mwenye kumwonea haya Allah an yahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ahifadhi kichwa chake na vilivyokizunguka kichwa. Huyo ndo aibu. Aibu ni kuhifadhi kichwa na vilivyozunguka kichwa. Jambo la pili, wa an yahfadha al-batna wama hawa, ahifadhi tumbo na yaliyozunguka tumbo. Wa an yadhkura al-mauta wal-bila, na akumbuke kufa na kuoza, kwamba ipo siku anakufa na anaisha kabisa. Mambo matatu ndo mdhibiti wa haya wa aibu. Mtu akikosa kuvihifadhi hivi, haya atakosa. Jambo la kwanza amesemaje? An yahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ahifadhi kichwa na yaliyokizunguka. Vitu vilivyozunguka kichwa vya kuhifadhiwa kwa haraka haraka ni vitatu. Jambo la kwanza, macho. Mtu mwenye haya anatakiwa ahifadhi macho yake. Umeelewa ikhwa? Na ndio maana Allah ametupa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha njia nyingi za kuhifadhi macho, kwa sababu macho yana hatari, yenyewe ndiyo yanashawishi vilivyomo ndani. Ndio maana Allah akatwambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao. Umeelewa? Wasiachie macho yao. Hata wanawake Allah akasema qul lilmu'minat, waambie waumini wanawake yaghuddna min absarihin, wainamishe nini? Macho. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuhifadhi katika kichwa ni nini? Macho. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainani tazniyani, macho mawili pia yanazini. Wazinahuma an-nadhar, na zina ya macho ni kutazama. Mtume alituambia innama laka al-ula wa alayka thaniya, utasamewa jicho la kwanza na utaadhibiwa na jicho la pili. Yani jicho la kwanza ukiona mwanamke amevaa hovyo ukamuona bila kukusudia, hiyo nasamehewa. Lakini ukirudisha sasa macho, hiyo inahesabiwa. Umeelewa ikhwa? Au ukaona, tulitaja mfano, ukaona ukang'ang'aniza macho ukasema nimeruhusiwa ya kwanza tu, kwa hiyo ukaona ukakaa umeona ili utosheke, tayari inahesabika ni mawili, kwa sababu ile nia ilivyobadilika tu khalasi ni mara ya ngapi? Ya pili. Sasa sisi mara ngapi tunazini asubuhi na jioni? Ndio maana macho yetu yanauma hata. Kwa hiyo tunazini na macho yetu, na ndio maana ikhwa, wallahi tunatakiwa kufanya istighfar sana. Tufanye istighfar. Ukisikia istighfar, Mtume alikuwa akiomba istighfar kwa siku mara 70 mara 30. Tunafanya mengi. Mengine unajishtukia umefanya kusudi. Yaani basi tu, umeelewa ikhwa? Wakati mwingine ukitaka kujipima imani yako na upambanaji wako wa shetani, likupitikie jambo kama hilo. Akupitikie mtu ambaye sharp, alafu anakuchota mwili wako mzima. Ya Rabbi, huyu binadamu au nani? Umeelewa ikhwa? Sasa shetani akamwambia, hebu angalia, rudia, unaweza ukamjua ukampa nasaha huyo. Inawezekana unamjua si mtoto fulani huyo, unamjua. Ni mtoto wako, wakati mwingine dada yako yule. Yani unakaa unajifanya unajikuna tayari ushamaliza, kumbe tayari shetani ashakupeleka huko. Hivi ndivyo kusudi kunavyokuja, lakini alhasil kwamba tunafanya mengi, tunatakiwa kumwomba Allah tusamehe. Umeelewa ikhwa? Hatuna namna ya kujisafisha, tunatakiwa sisi tumuombe Allah istighfar. Umeelewa ikhwa? Naam. Kwa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili la kuhifadhi katika kichwa nini? Masikio. Katika kichwa, jambo lingine linalohifadhiwa kwenye nini? Masikio. Pia masikio ni jambo la msingi ambalo limezunguka kichwa. Usisikie yasiyokuhusu. Umeelewa ikhwa? Yale ambayo hayakuhusu, usikize miziki. Kwa hiyo atakayehifadhi masikio na maasiya na madhambi, huyo atamuonea aibu Allah. Mtu asiyekuwa na aibu ndo anataka kusikia kila linalojiri. Wakiongea watatu atakachangie.
Umeelewa ikhwa? Hii ni dalili ya kukosa haya. Usipohifadhi masikio yako, macho, basi haya inaondoka. Lakini jambo la tatu lililozunguka kichwa, mdomo, ulimi. Pia usipodhibiti ulimi wako utakosa aibu. Kuangalia naongea jambo gani, ninaongea mara gani, ninaongea na nani, ni wakati gani nizungumze. Ukauachia ulimi wako ni dalili ya kukosa aibu. Na Waislamu wengi tumekuwa hivyo, si wanaume, sio wanawake, sio wasomi, sio ambao hawajasoma. Yaani ndimi zetu zimetuzidi nguvu, tumeshindwa kuzidhibiti. Umeelewa ikhwa? Na kuhusu ulimi, wallahi inahitaji darsa nzima, kwa sababu ulimi ni chombo ambacho kizito sana. Mtu anaweza kaongea neno ambalo linamkasirisha Allah na yeye anaona ni jepesi, likawa ni sababu ya yeye kuporomoka katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo haya ni mambo ya kukumbuka, ni mambo ya haya. Ama tumbo na yaliyozunguka tumbo, wanasema ni tumbo lenyewe. Ndani ya tumbo pasingie jambo la haramu. Ukiwa hujali kinachoingia tumboni kwako ni dalili ya kukosa haya. Mtu asiyekuwa na aibu ndo anaingiza chochote katika nini, mahala popote akisikia kuna tumbo unamkuta yupo. Umeelewa ikhwa? Na tumbo kiliachia ovyo ovyo, haya itakosa, litakupelekea heshima itavunjika kwa sababu kuliendekeza tumbo. Lakini pia kuhusu tumbo akasema tupu mbili, mtu akiziachia tupu zake akawa hazidhibiti, basi ni dalili ya kukosa haya, kama tunavyowaona watu ambao hawajali katika zinaa na mambo mengineyo. Kisha mtu akumbuke kwamba kuna kufa na kuna kuoza. Haya ni dalili ya kuwa na haya. Naam.